Tusi waenga, tusi wasasi, tusi nini? Nasema hiyo inasema nini hiyo usitusi nini na uzazi bali mkalipo. In short usitusi captain before ujue venye nani atakudinya ndio kuwae. Si utuambie nataka kusplit. We, chai ni mingi. Chai ni mingi. Kwanza niwaambie kwanza huyu msichana anaitwa Kiki. Yeye na bwanake wako kwa hiyo devil worship. Wako na nyumba huko Mombasa. Wanaenda wanaomba. Hiyo nyumba ni ya kuomba peke yake. Wanafungua, kuna vitambaa nyekundu. Vitambaa nyekundu. Huyu anajifunga vitambaa nyekundu, wanavaa nguo nyekundu. Wanaenda huko kuabudu. Mtu asiwape pressure TikTok. Na pesa za mashetani. Aliua mamake, alimtoa kafara. Ni anawatesa hapa akiwaambia eti msiseme kitu. Haki Mungu wangu. Ndio maana mtoto wake amemwacha huko Meru akiteseka akiwapea pressure kwa TikTok. Mwingine ako US. Haki Mungu wangu haki. Pesa za devil worship ni pesa mbaya. Pesa za devil worship ni pesa mbaya. Unaua mamako. Unaua mamako mzazi. Ndio leo na gavana, huyo gavana atachakuwa. Kiki bado ameolewa huku US. Hakuna mzungu amemuoa hata niliwawekea. Hata picha ya harusi niliwawekea pia. Hiyo picha ya harusi niliwaonyesha. Hata unaweza kuone, unaweza ona walioona huko Nevada. Kimeolewa hapa, anadinywa na mzungu. Akikuja Kenya analetea gavana. Unafikiria mbona gavana complain? Kwa sababu gavana anajua huyu ni mshirikina mwenzake. Yeye ndiye alimtolea mamake kafara, ndiye akachaguliwa kuwa gavana. Sasa ndio maana hawezi mfanyia kitu. Sasa wanatishia kapteni eti utamuua. Waniue, waambie waniue, waambie waniue kabisa. Niko ready kukufa, lakini siwezi toa mtu kafara. Pesa ya kafara haiwezi nitishia hii TikTok. Guys, simu ilikuwa imemute guys. Simu ilikuwa imemute. Mnanisikia guys? Simu ilikuwa on mute.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ni kusafi. Kuna air condition hapo juu. Big boy anakaa hapa. Big boy anakaa hapa. I hope my wife was not awake. Hey, baby wetu bado amelala. Baby wetu bado amelala guys. Baby wetu bado amelala. Thank God. Hey, baby wetu bado amelala tu sawa. Kwani hamlali? Hapana, sisi hatulali. Guys, this is what I got. Naweza Google. Sikia ni pesa ngapi? Bibi wetu amelala, bibi wetu amelala. Tumuona hapana, sisi muonyeshana, niwaonyesha once. She would be mad at me apende akionyeshana akiwa amelala. Amelala, she's sleeping, let her sleep. Sisikia akiamka. Akiamka atanitafuta mimi wa kwanza. Frigi hilo tulimaliza. Fungua guys. Tukunywe wine. Aki wine venye inanifanyanga mwendo wazimu. Nikikunywa hii wine alafu muniruke. Nikunywe hii wine alafu muniruke mimi. Na venye mmeniambia vizuri you will be here supporting me. Na nikunywe hii wine alafu muniruke na venye mnajua itanifanya mwendo wazimu. Hey. Haya, kwanza nasikia hivi tu, nasikia tumbo yangu inaiogopa. Guys, unajua hii wine? Acha nikwambie shida hii wine. It's very nice and tasty, but iko 14%. Alcohol content yake ni 14%. Unaona hapa? 14%, 14. Unaona hapa? 14% alcohol content. Very local guy, matako ya umbwa wewe, unafanya nini hapa na wewe wewe very local woman venye unaonekana kama maiti.
Ende utafute sanduku ujisike huko Lang'ata. Tifere roko gai na wewe peke yako unakaa maiti. Tafuta sanduku uende ujisike huko Lang'ata. Matako ya umbwa wewe. Naongelesha captain hivyo. Do you know who is Captain Matako hii? Mimi ndio Captain Matako hii. Wewe kama umeamka kama maiti, ende utafute sanduku ama tukuchangie uende huko. Nonsense. Mimi ni captain. Haya. Wewe kuandika matopa hapa sasa unafikiri unaandikia nani? 14 ndio naogopa. Naogopa 14 kwa sababu nimetoka kunywa hii. Anyway, nitawapea. Niko na nguvu. Bibi yangu leo ndio ataamka ndio awasaidie. Nitawapea story leo, nawapea yote sifichi. The whole truth and nothing but the truth. Kapteni Mwitu kama kuma ya mamako yenye ni Mwitu alikuzaa wewe ukakaa kama Mwiti. Ndio maana unafanana Mwiti wewe. Audhani Mwiti alitolewa chicho akiwa hapa, wewe ulizaliwa na chicho imetolewa. Nonsense. Wewe tafuta bwana, tafuta brother yako hapa. Lakini pia nyinyi niliona mahali mnasema mlikuwa mnaambia mtu ati Captain asikuone. Pia nyinyi niliona mkiambia mtu ati Captain asikuone. Ai, kwani mnajuanga type yangu wewe? Ay, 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 ay. We. Niliona huko. Ah, si Ana alitutoka akaenda kuongea na Wakikuyu wenzake. Ana alitutoka guys, akaenda kuongea na Wakikuyu wenzake, wanaongea Kikuyu huku. Hadi saa ngapi tutasikia Kikuyu mbudu bundu wa kwa bram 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 bram. Ai. Mimi nitatengeneza chama za Wagichocho. Mimi nitatengeneza chama ya. Hapo nje wanasema captain amevaa nini? Ah, usitusi bibi mama wangu wewe. Usitusi bibi mama wangu. Wanasema captain tuta mama, wanasema captain ni tano fresh. Wanasema aje huko? Umeona mtoto? Yes, nimeona mtoto wangu, nimeona kitambo. Sasa ndio uko hapa. Si unaona mimi na follow watu wawili, na follow bibi yangu na mtoto wangu. Captain wa kunyonga, yeah, captain wa kunyonga, kuja nikunyongeshe takataka hii. Kuna kinembe unaweza nionyesha nikunyongeshe takataka hii. Tako hii. Captain wa kunyonga, mimi naweza kunyongesha venye hata hawezi kukula. Naweza kunyongesha hapo hadi ushangae ukufe, ufaint ukinyonga. Hii. Wewe usinione hivyo ufikirie ni hivyo wewe. Chungana sana. Chungana usitusi wahenga na nasema aje usitusi wahenga na wazazi uzazi bari huko. Sema aje nini nasemanga usitusi wahenga usitusi wazazi usitusi nini? Nasema hiyo inasema nini hiyo usitusi nini na uzazi bari mkalipo. In short usitusi captain before ujue venye nani atakudinya ndio kuwae. Si utuambie nataka kusplit eh. We, chai ni mingi. Chai ni mingi. Kwanza niwaambie kwanza huyu msichana anaitwa Kiki. Yeye na bwanake wako kwa hiyo devil worship. Wako na nyumba huko Mombasa. Wanaenda wanaomba. Hiyo nyumba ni ya kuomba peke yake. Wanafungwa, wako na vitambaa nyekundu. Vitambaa nyekundu. Huyu anajifunga vitambaa nyekundu, wanavaa nguo nyekundu. Wanaenda huko kuabudu. Mtu asiwape pressure TikTok na pesa za mashetani. Aliua mamake, alimtoa kafara. Ndiye anawatesa hapa akiwaambia eti msiseme kitu. Haki Mungu wangu. Ndio maana mtoto wake amemwacha huko Meru akiteseka akiwa pressure huko TikTok. Mwingine ako US. Haki Mungu wangu, haki. Pesa za devil worship ni pesa mbaya. Pesa za devil worship ni pesa mbaya. Unaua mamako, unaua mamako mzazi. Ndio leo na gavana, huyo gavana atachakuwa. Kiki bado ameolewa huku US. Hakuna mzungu amemuoa, hata niliwawekea, hata picha ya harusi niliwawekea pia. Hiyo picha ya harusi niliwaonyesha. Hata unaweza kuone, unaweza ona wale wanaoko Nevada. Kimeolewa hapa, anadinywa na mzungu. Akikuja Kenya analetea gavana. Unafikiria mbona gavana complain? Kwa sababu Simu ilikuwa imemute guys. Simu ilikuwa imemute. Hmm? Mnanisikia guys? Simu ilikuwa on mute. Simu ilikuwa on mute guys. Hmm? Simu ilikuwa on mute. Hmm? Simu ilikuwa on mute. Hmm? Alafu wacha niwaambie sasa, imagine venye nilisema Morara alifanya ile mambo. Sasa ako kakiki kamekimbia kwenda kujipendekeza kwa Morara. Venye nilisema ile mambo, bibi ya Morara aliamka akatoka kwa nyumba akakimbia akaenda. Venye alikimbia kutoka kwa nyumba akaenda. Sasa huyu Morara ni mjinga na akili. Sasa huyo Kiki akampigia simu akimwambia, oh, najua sistangu anaweza endelea kukuwa side chick wako na ni mrembo sijui nini. Na Morara kako hapo kafukuzo kana akili akana mbele kanaongea, kalirekodiwa yote, kalirekodiwa yote, alafu kako hapo kananitishia. Sasa huyu ndugu Kiki akamtumia passport yangu, akamtumia ID na bank statements na kila kitu. Sasa hivi tunaongea hivi, Morara kananifungulia kesi, nitakakanyaga. Hata Ruto amenipigia simu akiniambia nimpe hizo nudes za Morara. Magavana wananitafuta wananiambia tupe tuone venye anasema tutajenga ghorofa, sijui tutajenga, sijui tutajenga hospitali, tupee tu, ndio kazi wewe ongea tena. Nakahurumia kwa sababu ni kakisi kenzangu, akana nguvu nikanyonge, lakini kanajaribiana na kapteni. Kapteni hata wakanyaga kitu ni watashangaa. Guys, simu yangu imeharibika, sijui mbona. Mbona simu yangu ifanyi? Guys, simu yangu imeharibika hii, sijui iongei. Simu yangu iongee guys. Simu yangu imekataa kufanya kazi sasa, sijui ni nini guys. Mnanisikia? Mnanisikia guys? Simu haifanyi, haiongei guys. Mnanisikia? Mnanisikia guys? Kuna mtu ameniita Mboro Matumba, wacha nimchukue hapa nimlete hapa. Machache. Hmm? Aya. Ah, ni mingi masaa ndio machache. Hii wine inaingia vizuri. Acha mge. Acha mge, acha mge tunasikia. Ai, simu ilikuwa imeharibika guys kidogo. So nilikuwa nasema msifu Bwana wakati wote wa maisha yenu, mrudishie Bwana asante kwa kuwapea maisha, kwa sababu huu uhai uko nao ni kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu ya uwezo wako, ni kwa sababu ya Mungu. So mrudishiange Mungu asante kila siku. Yeah. Sikuja hapo naanza kujipiga kifua ukisema mimi ni gavana, sijui mimi ni Kiki, sijui mimi ni nini, takataka ya mtaa. Oh, kwa mambo ya Mungu hatufai kusema hivyo takataka. Unafaa kumshukuru Mungu kwa wakati wote. Unamwambia Mungu thank you God, because mimi na akili yangu potofu bado umeniamsha leo. Eh? Bado umeniamsha leo. Unafaa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, liwe nzuri liwe mbaya, mshukuru tu Mungu. Amen. Amen guys. Can I see how many people are saying amen? Amen guys. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo lenye tunakubaliana na lenye hatukubaliani nalo, tumshukuru Mungu. Sema amen guys. Ai, kama msemi amen basi amina. Sema amina basi kama msemi amen. Sema amina basi bana. Ndio tutoke kwa hii story niwape cha ingine yenye inakuja hapa ya moto moto inanichoma kwa kifua inaweza ninyonga. Sema amina kwanza. Lazima tushukuru Mungu kwa kila jambo. Hata hii maneno tunaweza kwenda kuongea hapa, pombe ni nyonge nikufe before niongee. So lazima tumshukuru Mungu. Msiposema amina mpaka ikuja hapo juu, mnajua nyinyi washirikina. Yeah, thank you so much. Amina. Mungu Baba, tunakushukuru kwa hii jambo. Tukienda kukunywa hii chai, tukunywe chai yenye ni ukweli na isikuwe ni chai yenye ni upotofu. Tufungulie milango na midomo yetu iseme ukweli. Tunaomba ili tukiamini katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Amina. Tumesema amina. Ai. Amina. Ai. Sasa wacha niwaambie vizuri. Huyo mwanamke anaitwa Kiki. Huyo mwanamke anaitwa Kiki. Ametamani kuona mboro yangu. Ilibidi aambie mke wangu, ukinitumia mboro ya bwanako nitakupea pesa ngapi? 200,000. Nitumie mboro ya bwanangu, bwanako. Sasa bibi akamtumia mboro. Haya, alipo.
2 weeks. Alipotea 2 weeks, alikuwa ananyonga mpaka bibi akasikia wivu, akakuja kuniambia, "Kiki, ama kuna mambo yenye Kiki amenifanyisha yenye inaniumiza roho." Namuuliza ni nini, hataki kuniambia. Kumbe ndiye anakuja kuniambia leo. Ndio tena alikuwa amemtumia mboro yangu. Kiki akapotea for 2 weeks, ananyonga, atoke kwa nyumba, ananyonga hadi anaangukia sufuria. Mboro yake. Hey, hii network ni mbaya guys. Network ni mbaya, network. Network hatusikii vizuri guys. Network ni mbaya leo. Hii network ni mbaya. Mbona network ishiki guys? Ama hata nyinyi mko na network? Nyinyi mko na network kama inasumbua kama yangu? Hii network ni mbaya bana. Hii network ni mbaya. Network ni mbaya. We. Sasa huyo mwanamke na akili yake ndogo alikuja akaanza kunitishia inbox, eti niko na nini yako, sijui niko na nini, alafu anaenda ile video zenye amenitishia nazo ndiye anaenda kuonyeshana. Sasa hivi venye tunasema hivi, mambo imechemuka, mambo imechemuka. Saidizi ndio wanamaliza uchunguzi, kama nawezi msaidia, nikiwaambia hivi, ikifika Jumanne mtakuona mtu ameshikwa amewekwa ndani na pia Red Jacqueline na Truth Watchdog watakuwa wameshikwa makende wamewekwa ndani. Mambo ni mengi, lakini majirani venye Bosskhan anasema majirani, msiongee mambo mengi yenye hamjui. We, guys, mmeniona kwa Bosskhan leo? Bosskhan aliniambia niwasalimie. Bosskhan ameniambia niwasalimie, amesema yeye hataki mambo mengi na Wakenya. Ameniambia nisalimie Nyanya Rukia. Nyanya Rukia, salamu kutoka kwa Bosskhan. Kwanza wewe ndio ulifanya nikaenda kwa Bosskhan, Mama Rukia. Hello. How is chairman? How is life treating you, chairman? Rudi Kenya, maisha imekushinda chairman, Mama Nyanya Rukia. Nyanya Rukia, maisha imekuwa tough chairman, rudi Kenya tu. Rudi Kenya tusukume maisha. Chairman is too much for you. Umekuwa chofri. Umekuwa kadama wa chairman. Rudi tu Kenya bana, tusukume maisha. Uko chairman, uko kwa nyumba, si ukuje tu ukae Kenya, ukae kwa nyumba. Ama chairman ni venye wanakulipia nyumba. It's too much. Yaani Mama Rukia uko chairman, ulienda chairman kukaa kwa nyumba. Na kuingia TikTok. It's too much for you. Rudi tu Kenya. Tutakulipia rent. Tunakupenda wewe kama nyanya yetu, tutakupea pension ya TikTok. Guys, wale mama wakubwa wakubwa wa Kongo wa TikTok wenye wamekuwa hapa, tunaweza anza kuwalipia pension. Mnalipa, kila mtu anakatwa TikTok yote mwenye anaingia TikTok anakatwa 1,000, 1,000, 1,000 kila siku. Ukiingia TikTok unakatwa 1,000. Tunalipa pension kwa hao mama wenye walikuwa hapa mbele yetu. Nyanya Rukia apewe pension. Na tena mwingine anafaa kupewa pension. Hey, wengine ni watatu. Nyanya Rukia peke yake ni mzee. Nani tena anafaa kupea pension huku ndiye alitire kutoka TikTok guys? JP Kiparangoto apewe pension. Nani mwingine? Nani mwingine anafaa kupewa pension yako ndio Mama Rukia? Nani mwingine apewe pension guys? Nani mwingine Nyako ndio Mama Rukia? Akapunye hapana, Akapunye ni mwenda wazimu, huyo utamuweka kwa wadi ya waenda wazimu. Huyo anafaa tu is long time care. Huyo tunamweka kwa long time care, tukimweka na kina Nyanya Rukia si, Kabunye tuweke na Nyanya Rukia si atawaua. Kabunye ni mwenda wazimu atawaua wewe wengine. Asiad, by the way, Asiad apewe pension, ndiye alianzisha hii TikTok, ndiye ametuletea hizi shida zenye tunapitia sasa hizi zote ni Asiad akidance dance. Mwingine apewe pension ni nani? Imagine uweke Nyanya Rukia na Kabunye pamoja. Si Kabunye ataua watu. Fanya kana ruka ruka hivi nimekaona mama mzee ana dance na suruali ngodha. Ana dance TikTok hivi na ngodha kanatingisha mdomo. Si kataua Nyanya Rukia. Huyo ataua kila mtu, huyo ni long time. Hiyo ni long time memory care. Mtu tunamweka kwa long time memory care. Mwakio hapana. Mwakio venye umeona siku ingine ameamusha mafurumba nya hapo. Alikuwa na koro. Mwakio ni msichana mdogo. Mwakio ameambiwa amuka, akaamuka, mafurumba nya ikaanguka. Pa, pa, pa. Nikashangaa, nikasema tulia. Huyu ni Mwakio ako na mafurumba nya hivi. Kumbe Mwakio ni venye anakaa chini sana sana, mnamuona ni shosho. Mwakio ni msichana mdogo, hata hajafika hata 25. Mwakio hajafika 25. Mwakio ni msichana mdogo ako na mafurumba nya. Sasa maadui munitetee haki guys. Munitetee, tulikuwa na nyinyi hapa.
Makosa imefanyika, simu imesimika. Simu imesimika, imeisha moto. Na tulikuwa na nyinyi hapa na munitetee hii vita, munitetee hii vita. Sasa nitaambiwa nilikuwa naongea na nani? Nilizima simu nikaenda kuongea na nani? Guys, cha. Msiniruke. Nilikuwa na nyinyi hapa. Simu imezima moto ndio naweka sasa moto. Imezima na pepa alikuwa kwa simu. Haya, sasa mambo imeharibika guys. Sasa nitaambia nini bibi yangu? Nitamwambia nilienda wapi? Haya ya. Sasa mmeniharibia ndoa yangu nyinyi sasa. Sasa nimekuja kufocus kuwapea simu imesimika ndio sina chachi iko 1%. Munitetee guys, mseme nilikuwa na nyinyi ukweli. Si nilikuwa na nyinyi. Msiniruke. Si nilikuwa na nyinyi. Si nimekuwa na nyinyi hapa haki, msiniruke guys. Haya. Kumbe ni maadui zangu nyinyi. Eti hamkuwepo? He, kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako kumbe ndiye adui yako. Kikulacho kumbe kinguoni mwako. Yaani marafiki zangu, tumekunywa na nyinyi, tumeendea pombe na nyinyi, tumepiga moshene na nyinyi, bado mnanionea gere. Kumbe bado nyinyi ndio mnanionea gere, mnataka kuniharibia maisha. Na venye nimejitolea, nimeenda, nimerisk my life kuchukua wine ndio niwapee chai. Mnanigeuka ikifika kwa mama yangu, mama, this is my mama. Aki baby, aki baby, usinichamie tena, aki mimi sina nguvu ya kupigana na vita za TikTok. Aki baby, nimepigana vita, aki sina hii simu ichachi mapema. Na simu sasa ina chachi venye inataka. Nimeiweka badala iseme 1% bado ime We, Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu nitie nguvu nimalize mwendo Kozigiro akiamka alafu apate siko kwa simu alafu nimesima. Kutalipika. Kutalipika kwa hii dunia, lakini hivyo ndio mnaniombea majirani, hivyo ndio mnaniombea maadui zangu, lakini nitapambana na hali yangu. Nimpe nini guys? Ama nimtafutie hata gift, hata nimpe Bible kama gift, nimwambie nilikuwa nimeendea Bible kumtafutia. Ama ni ai, si simu ichachi. Guys, hii simu kama iko na madharau, kama itaki kuniharibia ndoa, ndio inasema 1%. Sasa inasema 1% aje? Na nimeipea 2 minutes. Inachaji pole pole aje? Anyway, to focus guys, tuendelee. Ndoa itasimama kwa miguu ya Yesu Kristo. Amen. Ndoa isimame kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Uzuri nimeweka ring hapa bado. Oh, siwezi achwa. Anyway, niambie, mtanitetea tu mpende msipende, mimi ndio captain. Mtanitetea, mnanipenda, mtanitetea, si mnaniambia hivyo ndio nisiwaambie chai. Najua mtanitetea, mnanipenda mimi, na mimi nawapenda, mtanitetea. Anyway guys, tulikuwa tumefika wapi? Wacha nikwambie sasa. Sasa mimi mapenzi yangu na Giro wakati ilinoga ikashika chini. Mimi nikaanza kufanya Giro akaanza kukua independent. Akaanza kukua independent ready. Anavaa vizuri, ako na nyumba yake, anaamka, anapika chakula zenye anataka kupika hiyo siku. Akiamua alale analala, akiamua aende ushago aone mamangu anaenda ushago anaona mamangu, akiamua aende kanisa asubuhi mara tatu mara sita anaenda kanisa. Sisi take akaanza kuleta chuki. Akaanza kuleta chuki kutukosanisha mimi na yeye. Akaanza kusema, oh, mbona wewe ukuchi? Mbona nikikuletea wanaume venye nilikuwa nakuletea kitambo uongereshi? Kwani unafikiria captain hata kuacha? Huyo akamwambia, mimi nilienda kwa kanisa, I took her out, siwezi ongeresha wanaume tena. Hapo ndipo Kiki alikasirika na akasema, hiyo ndoa yako lazima nitaimaliza. Watch my words, I will humble you. Na mimi vile nilisikia I will humble you, mimi kama captain nikasema, humble me, I'm here to be humbled, I like to be humbled. Na hivyo ndio kimbikimbi ilianza, lakini sasa msichana wenyewe ameniletea shida kubwa yenye hata gavana hawezi msaidia, kwa sababu what I'm going to do to her and what the people that I'm exposed they are going to do to her, Ni story itakuwa ni story ya Mathare. Huyu kesi yake imeisha. Ni huyu takataka yake anaitwa governor, kesi yake imeisha. Ni vile tu hatujawaambia. That's breaking news.
Oh, guys, mimi nampenda Mungu na sipendi mushene. Simu yangu ndio iko na shida, iko na shida ya mic, nini ya mic. Inakuchanga niongea pole pole. Hello. Hello my people, mnanisikia? Mko aje? Mambo ni aje? Mumeni miss chakuwa live for the last 3 years. Mko aje? Mungu ni mwema wakati wote, kila wakati Mungu ni mwema. Oh, sawa. Very good. Very good. Nipe chai. Nipandishe nani hapa nipe chai? Nani ako hapa akona chai nipandishe, nimpandishe nipe chai? Acha nipandishe mtu hapa nipe chai. Nani kama uko na chai niambie up mimi nikupe chai, unipe chai. Nani ako hapa nipandishe, nimpandishe? Acha nipandishe mwenye ameandika Kamiti 17 years atuambie nani anaenda Kamiti. Kama ni mamake ama ni nyanyake. Nyanyake ndiye anaenda Kamiti. Si upande takataka hiyo tuambie venye nani anaenda Kamiti. Mbona upande tena utuambie venye watu wanaenda Kamiti mataka hii? Useless person. Unaongea ukipandisha upandi huku juu. Takataka ya municipal si mupande. Simpande. Pandeni, nimewapandisha. Kwani unataka nipandishe wangapi? Nimewapandisha mimi. Ai. Nimewapandisha. Mkuje mnipe chai pia nyinyi leo. Leo chai tunakunywa kwa upande wote. Upande wa comment section na upande wa captain. Nawapea mnanipea. Kama si hivyo hizo mambo sitaki. Panda nipe chai na mimi nikupe chai. Ukipanda huko juu nipe chai. Acha tusikie. Mambo.
Hello, sasa.
Sasa tukuone unafaa kuna shetani. Shetani.
Hello.
Msichana mrembo huyu, fungua kamera baby girl, tuambie, tuonyeshe urembo. Mashallah.
Ndio tu.
Vibe tu.
Eh, vibe. Chai yako ni tamu na uko mtu wa kweli.
Guys, mwambie ukweli. Huyu anapenda tu vibes tu. Ama tu tukwambie. Ah. Boyfriend wako anaitwa nani? Hebu mpe give mtache, tuambie boyfriend wako anaitwa nani?
Sina mtu lakini sitafuti.
Hauna mtu na utafuti? Mbona utafuti?
Ah, sitaki tu.
Ah. How old are you?
Niko 26.
Na utaki mtu?
Ah, nataka nyinyi venye mko.
Ah, unataka sisi.
Venye mko tu na Gilo.
Oh, unataka kuja kujoin?
Ah, napenda vibes zenyu.
Hata sisi tumependa sako.
Okay, sawa nitoe. Bye. But uko sawa kabisa. I like venye una protect bibi yako.
Hata mimi nimependa venye guys, shetani ameshindwa na wakati wake. Mungu niokoe kwa sababu ya mateso ya Hey, Mungu niokoe katika mateso ya hey. We bibi yangu aamuke apata hata nilipandisha mwanamke hapa mimi kwisha. Sasa hapo ndio ataambiwa, Giro, we told you. Tulikuambia captain si mtu mzuri. Captain anapandisha wanawake live. Anawaongelesha ukiwa umelala. Huyo ni mtu mbaya. Giro pia yeye bila kusikiza mambo aste aste aenda aseme captain ni mtu mbaya. Anaongelesha wanawake live. That's very disrespectful. Mwanaume ameoa. Sifai kuongelesha guys. Sifai kuongelesha sasa. Giro must be very careful. Kwanza hao wenye wanaandika hivyo ndio nataka nipandishe. Acha nipandishe hiyo American girl atuambie venye Giro anafaa kukuwa careful. Panda huku juu tuambie hao venye Giro anafaa kukuwa careful. Tuambie venye anafaa kukuwa careful. Tuambie mchuaji. Advisor, tell us. Advisors. Marriage advisor, tuambie.
Tuambie, huyu anasema eti nimpandisha kuna sura mbaya. Sura mbaya panda huko juu tuone na hiyo sura mbaya yako. Mwenye sura mbaya. Mwenye sura mbaya mambo?
Poa.
Sura yako mbaya ulitoa wapi? Kwa mamako ama kwa babako ama ulijileta yako?
Nimetoa kwa dunia.
Dunia gani? Hakuna dunia sura mbaya.
Kenya. Sina nyumbani wasikutetee.
Sura yako ni mbaya aje sasa?
Haiwezi furahisha watu.
Ni mbaya. Na Puma ni mbaya pia, iko sura mbaya ama Puma iko sura nzuri?
Wewe unafanya watu ni record.
Na kurekodi ya.
Bye. Nashukuru.
Na kurekodi
Kwa chai.
Niko na kwa chai na kurekodi sasa hivi. Stop it. Ananiambia stop it. Lakini watu wengine sasa ananiambia mimi ni stop kumrekodi, hataki kuwa kwa chai na amepanda kwa captain. Takataka zingine za hii mtaa guys, nanyi pia mlikuti. Stop it. Stop it. Sitaki kuwa kwa chai na umepanda kwa captain na hutaki kuwa kwa chai. Jione maisha yako wewe. Jiangalie maisha yako. Ujiulizie ni nani mbaya, ni captain mbaya ama ni wewe? Jihurumie. Shwari. Eti hutaki kuwa kwa chai na umepanda kwa captain. Anyway, wewe. Sasa mtoto wa Kiki ameachwa huko Meru. Na mtoto wa Kiki mwenye ameacha Meru. Watu wenye mnatoka Meru, najua baba ya huyo mtoto ni huyo Sonko, huyo muuza madawa ya kulevya mwenye alikuwa anauza madawa ya kulevya huyo Changiri. Ndio baba ya mtoto wa Kiki mwenye ameacha huko Meru. Imagine mwanamke mzima mwenye hapa anawapea pressure akirukisha matako juu akisema yeye ni Kiki Post Queen. Akiwaambia venye mnafaa kujichunga na familia zenu, venye sijui nini, yeye ni Sonko, ako hapa na swim kwa swimming pool usiku. Imagine anafanya hizo mambo yote na ameacha mtoto Meru anateseka. Huyo mtoto hajaichua mamake. Na anasikia mamake anasema eti yeye anapenda watoto wake. Kiki ako hapa analea watoto wenye governor amemuletea, wenye si watoto wake, lakini hawezi lea mtoto wake. How shameful can that be? Kiki, be very ashamed of yourself. And I know huna roho, hata tukuseme hapa bado huwezi enda uchukue huyo mtoto wako. But huyo mtoto wako nitamuadopt na atakuwa mtoto wa captain na mimi nitamtunza. Sababu wewe ni kondoo, ufikiriange huna mbele wala nyuma, una nini? Kiki ndio chairlady. Wananiombea sasa, wameniweka kwa sanduku, mimi sasa ni marehemu. Lakini mimi ni nani? Mimi naogopa Mungu peke yake. Na Mungu aliniambia venye Danieli alitoka ndani ya mdomo ya simba, hivyo hivyo ndio nitakutoa na wewe ndio utakuja kuwamaliza. Nilituma kuwamaliza. I was born to destroy them. Mimi nilikuja kwa maisha ya kiroho ndio nimalize ushirikina, ndio nilipishie mamake kisasi. Venye mamake aliuliwa, mimi ndio nimekuja kumlipishia kisasi. Mimi nilikutumwa hapa, mimi ni mtumishi wa Mungu. Nitawamaliza, nitawamaliza kwa sababu mimi naogopa Mungu peke yake. Na mimi nimetumwa na Mungu na niko na nguvu za Mungu. Nitawasambaratisha hao madevil worship wote. Kiki atakuja hapa akilia akipiga magoti chini akisema venye aliua kila mtu ameua, ama TikToker wenye ameua, watoto wenye ametoa mimba. Unajua Kiki ametoa mimba kama 14 nikihesabu. Anakuja anakuambia anakusaidia wewe, anakutuma hospitali ingine hapo iko hapo Nairobi, unatolewa mimba, anakutoa mtoto wako kama sacrifice, hata wewe sio na mtoto wako. Sasa mimi ndio nimetuma kuja kumumaliza. Mungu amenituma, ameniambia kuja okoa watu wangu, watoe kwa dunia ya usherati, watoe kwa dunia ya uchawi. Sasa mimi ndio nilituma kuja kumaliza Kiki na bwanake na washerati wengine wote hao watu wanaitwa nini? Wanaitwa devil worshippers. Vitambaa nyekundu, vitambaa nyekundu, yeye siogopi vitambaa nyekundu. Sasa Kiki venye tunasema hivi, nasikia leo walitengeneza sanamu yangu, Tengeneza sanamu yangu guys, walitengeneza mfano wa captain, wakamweka kwa sanduku, wakaingia nyuma nyuma, wakaingia nyuma nyuma. Nimetumia videos, nimeona sura yangu kabisa iko kwa sanduku, wameniweka wakiingia nyuma nyuma, wakisema sifiki Monday, by Monday watakuwa wamenimaliza. Lakini nami nikawajibu nikawaambia, mimi ni captain, naogopa Mungu mwenyewe, mniombee, mniweke kwa sanduku, mnigeuze, mnitoe juu, mnifanye nini, sifi, siendi mahali. Mimi am the one person who is going to irritate you until you give up, until you come and confess and useme Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa dunia mzima. Muniombee guys, muniombee na muniombee sana, kwa sababu vita ambazo nazipitia huku nje ni mingi. Maadui nao ni wengi, wananipiga vita left, right and center, na habari ambazo zinanifikia kwa mtandaoni zinasema kuwa nimewekwa kwa sanduku. Mimi sasa ni movie, ni movie mkufi, ni movie ama ni mkufi? Nimekufa, nimewekwa jehanamu. Illuminati, Illuminati ni nini Mkisii? Illuminati, ni Illuminati ama ni Illuminati? Mkisii achi kuongea. Mashetani wameshikana huko Mombasa, wanaomboleza kifo changu na mimi bado niko uhai. Wameniweka kwa sanduku wakisema wamenimaliza, wamenimaliza kabisa, lakini wamenimaliza, lakini bado niko hapa na niko wanasema sifiki Monday guys. Ikifika Sunday saa 6 na 49, oh, si 49, saa 6 na nini? Nafika saa 6, saa 6 na 59 before ifike saa 7. Ai, saa 6 na 59 ama inafaa ifike 11:59 before ai, siku inabadilika lini sasa hivi? Hata wa Illuminati wamechanganyikiwa, hawajui. Nimesikia wakigombana wakiulizana, inafaa ikuwe ni 11:59 ama ikuwe ni saa 6 na 59. Hata Illuminati hawaelewi wanafaa kuniua saa ngapi, lakini wameniweka kwa sanduku, wameweka mfano wangu, wanarudi nyuma nyuma wakisema huyu ametoa siri zetu kubwa nje, na sisi ndio watu wenye tunaulizia. Watu wengine ni wakubwa, wako kwa government, wengine wanaomba power, wanataka power, hawana power, wanataka muwape power, wanataka kunimaliza. Mimi ni mnyonge, lakini mimi si mnyonge kwa sababu Biblia inasema whenever you are and you are with God, you are a maturity. Whenever you are and you are with God, you are a winner. Sasa mimi kama captain nawaambia I'm a winner and I'm a maturity. Akina mimi pia huyu Mungu wangu namwekanga kwa shida. Mimi natafutanga shida zingine naletea Mungu. Hata Mungu anashangaa huyu alisoma Biblia na kuja kuniletea shida. Umeenda kupigana na Illuminati, unakuja kuniletea shida za Illuminati za Mombasa. Of all the people, si ungeleta za Kisii ama za Nairobi. Umeenda kupigana na Illuminati wa Mombasa, umeniletea shida, unaniletea mimi shida. Mungu anashangaa, captain. Nani alikuambia unaniletea shida? Mungu anashangaa. Namwambia uliniahidi hivi, ukasema kwa kifungo chako kwa Biblia takatifu, ukasema yeyote anayekuja kwako akisema Yesu, Yesu, Yesu na kuaminia wewe, hatawahi guswa, hata nywele yake kwa kichwa yake haitaiguswa. Hivyo ndio naamini. Sasa Illuminati ni Illuminati ama hata nyinyi hamtaki kuongea jina. Ni Illuminati ama ni Illuminati? Ni hiyo jina hamtaki kuongea. Mmejitoa kwa hiyo ngori, mmefocus kusema tuma la emojis, lakini hamtaki kuongea hapo. Kwa sababu mmesema hapo ni kupa hapo hamtaki. Hello. Hello. Guys, mimi nikwambie hivi. Kama ni laana, kama ni laana singenipata mimi kitambo. Kama ni kutusiwa, nimetusiwa kitambo. Mimi babangu alinifunza kitu moja hivi. Ulizaliwa mwanaume, utaishi kuwa mwanaume na utakufa mwanaume. Usiwe ogopa mtu yeyote. Unafaa muogope Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia. Yeyote anayekutishia mwenye si Mungu muumba wa mbingu na dunia ni takataka. Ndio nimesema Illuminati wa Mombasa tunataka power na hao wengine wote. Captain, ay, ama nimeanza kunyongwa guys, nasikia nanyongwa. Ama Illuminati wamenifikia haraka haraka. Illuminati wamenifikia haraka haraka, wamefika ache kwa roho yangu. Ama hawa watu ni hatari.
Acha nishikilie Biblia. Acha nishikilie Biblia kidogo nipumue. Mungu wangu, Mungu wangu, usiruhusu Illuminati walifike. Usiruhusu Illuminati. Ai. Nashindwa na pumzi bana. Kumbe Illuminati wametuma. Mungu wangu, usiruhusu Illuminati wanifikie karibu. Hey, hey, tupumzike kidogo. Illuminati wananitumia heart attack. Mtoto mdogo nipate na heart attack na Illuminati. Simwache nifike Monday, mlisema nifike Monday. Wacha niongee nifike Monday tena mmebadilisha. Mlikuwa na dini chana, chana ndio ilikuwa agano lenu lilikuwa chana, chana ilikuwa Friday. Ndio wameshikana wameniruhusu nikae, wao ndio wanasema eti wao wameniruhusu. Nimeulizia Mungu, Mungu, uliambia uliwapea ruhusa? Mungu ameniambia hapana, mimi sijawapea ruhusa. Wamesema wao nifike Monday, si waniache nifike Monday. Mbona tena wanaanza kunipiga vita sasa hivi? Niwape chai. Guys, I have today until Monday. Kama unanipenda, tell me unanipenda leo, kwa sababu by Monday watakuwa wamenimaliza. Sasa kama unanipenda wewe niambie unanipenda saa hii. Ndugu yangu mwingine hapa amenipigia simu analia, analia, namuuliza ndugu yangu unalia nini? Haki ndugu yangu umeleta shida gani? Nimesikia wanakumaliza wanakuua. Nimeona hiyo video yako ameweka kwa Chanesa wakiomba. Ni ukweli, ni Illuminati. Ni Illuminati kabisa, tumeona kwa simu. Wamekuweka kwa sanduku, hata sijui wametoa wapi picha yako, wamekuweka kwa sanduku, ni Illuminati. Hatujaiona hiyo. Tumeona hata mapolitician wako hapo wanakuambia. Nikamwambia ndugu yangu, mimi nilizaliwa mwanaume, nitakufa mwanaume, nikabatizwa mwanaume, nikaoa mwanaume, nikakuwa mimi nimeishi maisha yake lakini kwa mwanaume, nitakufa mwanaume. Nikamwambia usiogope. Kama uko na captain, wewe uko salama, kwa sababu mimi ni yule ambaye Mungu alimteua. Mimi I did not even, mimi I've never been, nobody has ever done me a favor. The only person who has ever done me a favor is God. Ndio maana mimi sinanga wasiwasi kwa maisha yangu. Mimi siogopi mtu yoyote, akuwe yeye ndio shetani mwenyewe, akuwe yeye ndiye alizaa shetani, akuwe yeye ndiye alifukuzwa kutoka the Garden of Eden wa kwanza. Siogopi mtu mwenye anataka kuniua. Niko hapa, niue, nimalize, nimalize, kill me, niue, ndio huyu captain, niue, nimalize, nimalizie takataka ya municipal. Mimi uhai wangu nimepewa na Mungu. Mungu ndiye alinipea uhai na yeye ndiye atachukua uhai wangu. Siogopi Mungu, siogopi mtu yeyote, naogopa tu Mungu Mwenyezi mbinguni. Mungu akuje sasa nimeambie captain is up to your time, nitamwambia thank you Lord. You gave me your time, you gave me my time, I enjoyed it, and now it's my time for me to go. I will go out like a man. Nonsense, eti niogope takataka za mtaa. Hey, nyi mnaogopa matakataka. Sasa mimi mngekuwa mmewekwa hapa sasa, mmewekwa kwa sanduku sasa hivi, mngekuwa hapo mmeenda kwa waganga. Ungekuwa wewe ndio umewekwa kwa sanduku sasa hivi unaonyeshana. Unajua mimi hiyo sanduku imeonyeshana hadi mamangu ameonyeshwa nikiwa kwa sanduku. Mamangu msasi ameonyeshwa nikiwa kwa sanduku, nimewekwa na hao Illuminati, wanasema wananimaliza, nimetoa siri zao zenye sikuwa nafaa kutolewa. Wamemuonyesha kila mtu. Ndugu zangu wananipiga simu wakitetemeka, "Captain, hii mambo umeleta ni ngumu, watakumaliza, watakumaliza. Sijui wananiambia enda Tanzania ama enda Djibouti vacation, usikuje Kenya." Nikamwambia ndugu zangu nawapenda na nawapenda. Hata nikajifanya sasa, nikaanza kwa act, nikaanza kusema ndugu zangu nawapenda, nawapenda sana. Mukwe na nikaanza unajua niliingia act sasa, wakaanza kufikiria ndio wakasema captain wewe umerukwa na akili kabisa. Kwa sababu hata mimi sasa niliwasema acha niifanye kuwe dramatic. Penye wananiambia eti wameniona kwa sanduku, nikaanza kusema nawapenda, nawapenda, nawapenda sana. Mungu alinituma kuja kwa lakini pia mimi naweza kuwa dramatic guys. No, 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 no. Guys, mimi I was born a man and I will die a man. Now you will never see me here crying fault. Eti nikisema eti "Ii", mimi huwezi niona. If they want to kill me, wao ndio wanapeana uhai, kama wao ndio Illuminati. Hey, pia hii hata Mungu alisema usijaribu shetani. Hata mimi najaribingi shetani. Wamenifunja shingo guys, nimeanza kusikia shingo vibaya. Hii Illuminati pia naye ni kama wako na nguvu fulani. Hawa watu ni kama hata kama wako wanakuanga na nguvu but tunakemea kwa jina la Yesu. Wananifinya. Hey, hata na Sahara leo for the first time. But wakinifinya na I kiss the Bible. I kiss the Bible. Hiyo inawamaliza nguvu zote, kwa sababu nguvu zangu mimi siko kwa Biblia. Nguvu zangu siko kwa Mungu Mwenyezi muumba wa mbingu na dunia. So mimi ni esi. Muniombee kama Wakristo, lakini msiniombee kwa sababu eti mnafikiria mimi naogopa. Muniombee kwa sababu mnanitia imani. I need to expose these men and women. Imagine mwanamke mzima anatoa mamake kafara, ameacha bibi. Hey, haki nisiongee hivi alafu bibi yangu akuwa ameamka. Wacha niwashe hii simu kwanza. Sisi ongee hii alafu nipate bibi yangu ameamka na niwache huko na sijui. Wacha niwashe, imefika 31%. Wacha niweke password nipigie bibi yangu aingie hapo, nimwache akiwa amelala ndio niongee, kwa sababu hiyo ndio upafu wangu. Huo ndio upafu wangu wa kulia na kushoto. Na mimi nikikufa guys, wacha niwapee ndio msikuje kuambiwa venye Uhuru alisema. Nikikufa mimi nataka mfanye hivi mambo matatu. Jambo la kwanza, nikikufa mimi sitaki kusikwa na mwili yangu, munichome, munichome vizuri, nichomwe. Nikishachomwa niweke kwa chungu. Chungu kama gani? Niweke kwa chupa ya Hennessy. Si chungu. Nikishachomwa muniweke kwa chupa ya Hennessy. Alafu mpe watu wapiga shots nayo. So msikuje kuambiwa eti nilisema will ingine, hiyo ndio will. Alafu 30% of my money. I have a lot of money guys, I'm very rich. 30% of the money that I have and my life insurances and everything, which is millions, inaenda kwa bibi yangu mwenye nimeoa, mmoja anaitwa Giro Ntinyari Munjuri. 30% ya mali yangu yote inaenda kwa Giro, anaitwa Glory Ntinyari Munjuri. Alafu 20% ya mali yangu hiyo sasa imefika 50, 30 plus 20 ni 50, inaenda kwa mamangu. Mamangu anaitwa hivyo venye anaitwa, inaenda kwa mamangu. Alafu hiyo pesa yenye inapaki 50% inawawanya kwa watoto wangu wangapi? Watoto wangu wanne. Kwa Eden is my firstborn, Zarina, Paisa na Baby K. Watoto wangu wanne wana hiyo 50% yenye imebaki. Hiyo inakuwa hivyo. Na hiyo 50% inapewa, 10% inapewa kwa mama zao, the rest of the less, in fact wacha niseme vizuri, 20%. Lawyer wangu na uko hapa, najua uko hapa. Rectify that. 20% ipewa kwa mama zao sahihi, wasaidie kulea watoto. Watoto wakifika 18 years and above wakiwa shule ndio wapewe the remaining 30%. Pesa yangu yote yenye nikikufa immediately, the 30% inaenda kwa bibi yangu anaitwa Giro Ntinyari, inapewa hiyo 30%. Na mimi nikikufa, mtie bibi yangu nguvu, mwambie I'm okay with her, she can go and remarry, enda olewe, she's very young, she's 19 years old. Sitaki akufe kwangu akilia, mumtie ama ndugu yangu mwingine anaweza muoa ama aende achukuliwe na ndugu yangu, lakini huyo mtoto mwenye amenipepea anisalie huyo mtoto vizuri, alafu anaweza olewa na brother yangu ama olewa na mtu yote mwenye anataka, because I will set her free. Because marriage yetu ilikuwa tumeoana till death do us apart. Mimi nikikufa she's free. Mumutie nguvu na muambie akuwe na amani na achue kuwa mimi nampenda hadi mahali niko nitarudi, kama nitakuwa na nguvu ya kurudi kama shetani nitarudi, nimtie nguvu nimwambie akuwe na nguvu. So mimi msiseme eti sikuambia will yangu. So kama takataka ni kesi waniue, lakini sijui kama wanaweza niua kwa sababu mimi naamini Mungu na naamini Mungu, Mungu wangu hawezi nitoa. Ni kesi waniue, that's my will.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.